Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema kwamba licha ya kuufungia uwanja wa Benjamin Mkapa kupisha ukarabati, utaendelea kutumika kwa baadhi ya michezo mikubwa hasa inayohusisha Yanga pamoja na Simba na timu za taifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Ndumbaro amesema kwamba baadhi ya mitandao ya kijamii imekuwa ikipotosha suala hilo kuwa uwanja huo umefungwa kupisha ukarabati na kwamba usingetumika kwa mechi zote mpaka utakapomalizika. Ukweli ni kwamba ukarabati bado unaendelea uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hiyo haina maana kuwa hakutafanyika mechi yoyote. Kuna baadhi ya mechi kubwa zinazozihusisha Yanga, Simba na Taifa Stars zitachezwa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Haya ndiyo maamuzi yetu ya tangu zamani, siyo ya leo. Mchezo kama wa Yanga na Simba hauwezi kuupeleka kwenye uwanja mdogo, utaua watu, na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan haikusudii hilo kutokea. Amesema hivyo waziri huyo Dr. Damas Ndumbaro. Tulishasema tangu awali michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michezo ya timu za taifa zitacheza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu dimba hilo ndilo pekee lililoidhinishwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF, hapa nchini. Amesema hawana maombi kutoka timu yoyote, lakini hayo ni maamuzi ya wizara yake baada ya kukaa na wadau wengine, na kwa sababu huo ndio uwanja ulioidhinishwa na CAF. Usipotumika huo hakuna mwingine, maana ili upatikane mwingine lazima uite maafisa wa CAF waje kukagua na waridhike na uwanja huo. Amesema hivyo Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo.